Kitendawili kimeteguliwa, ndivyo ambavyo unavyoweza kusema. Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam leo Jumatatu Septemba 9, 2024 kupitia kwa Jaji Wilfred Ndyansobera imetoa rasmi kibali kwa wananchi watatu, Bobu Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza pamoja na Dr. Nandelea Nkya, rasmi sasa wameruhusiwa kufungua rasmi shauri la msingi la kuipinga ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI, kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Mabishano ya zaidi ya majuma mawili yaliyoendelea katika mahakama hii na mapingamizi manne ambayo jamhuri yaliyoleta kwa maana ya mawakili wa serikali, mahakama imetupilia mbali mapingamizi yote manne na mwisho wa siku imekubaliana na hoja za waleta maombi wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki, Jebra Kambole na wengine ambao walikuwa wanasimama kuwatetea wananchi hao watatu katika shauri lao hili la msingi. Hivyo kwa sasa ni rasmi kwamba kesi ya msingi kuhusiana ya kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi inaweza ikafunguliwa muda wowote katika mahakama hii. Jambo muhimu kubwa ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba uchaguzi huu mahakama haijausimamisha, isipokuwa waleta maombi wamepewa nafasi kwamba huenda watakapoleta shauri la msingi wanaweza wakaleta maombi yao ya kusimamisha uchaguzi huu ama vinginevyo.
Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Mheshimiwa Jaji kwanza kwenye mapingamizi ya awali kwa kiasi kikubwa amekataa mapingamizi ambayo yaliwasilishwa na serikali kwamba hayana msingi na hayana mashiko, japokuwa kuna paragraph kadhaa za kwenye kiapo ambazo jaji amesema anaonekana zikuwa sawa, lakini bado paragraphs ambazo zilibaki zile aya ambazo zimebaki zina mashiko ya kuendelea kushikilia maombi ya msingi. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi ambalo mahakama imeangalia, imeona kwamba waleta maombi hawakuwa na nafuu mbadala nyingine zaidi ya kuja mahakamani. Na jambo jingine ambalo mahakama imesikiliza na kutolea maamuzi ni kuhusiana na maombi yao ya kibali kuweza kufungua shauri. Na mahakama ilikuwa inazingatia vigezo vitatu. Je, cha kwanza, walileta shauri hili ndani ya wakati? Mahakama imesikiza hoja zote na imekubali kwamba walileta shauri ndani ya wakati. Lakini je, mahakama imejiuliza, je, kuna kesi ya msingi huko ambako tukiwaruhusu wakafungue kesi? Na mahakama imesikiliza na kujiridhisha kwamba kuna kesi ya msingi kwa sababu tayari kumekuwa kuna ubishani kati ya pande hizi mbili juu ya uhalali wa waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi, kuona kama ana mgongano wa kimaslahi, kwamba alitoa haki ya kusikilizwa kwa watu na iwapo hana amefuata taratibu za kisheria na hoja zingine ambazo tumeziwasilisha. Kwa hiyo mahakama baada ya kusikiliza imeona kweli kuna kesi ya msingi. Kwa hiyo kama kuna kesi ya msingi ni muhimu watu wakasikilizwa, na ndio maana mahakama imesikiliza na kusema kwamba kuna kesi ya msingi. Lakini jambo la mwisho ambalo mahakama imesikiliza ni kwamba je, kuna waleta maombi wana maslahi? Mahakama imesikiliza na kujiridhisha kwamba waleta maombi wana maslahi kwa sababu ya Utanzania wao, lakini kwa sababu wao wamekelekwa na kitendo cha waziri kuanza mchakato wa kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo kama Watanzania hawapaswi kusubiri mpaka mwisho wa uchaguzi, wanapaswa kuja mahakamani ni sasa, na wakati wa kuja mahakamani ndio huu. Kwa hiyo mahakama baada ya kusikiza hoja zote za pande zote mbili imetoa ruhusa na kuwapa kibali kuweza kufungua kesi ya msingi kuileta mahakamani ili mahakama iweze kusikiliza na kuona wana haki gani kama Watanzania, wana haki gani kama waleta maombi, wana haki gani ambao wanapaswa kusikilizwa. Lakini jambo la mwisho ambalo mahakama imesikiliza na kulitolea maamuzi ni kuhusiana na zuio. Mahakama imetoa maelekezo kwamba muda mwafaka wa kuleta maombi ya zuio ni baada ya kupata hichi kibali, ili jaji ambaye anasikiliza aweze kupima hizo hoja za msingi na aweze kutoa kama ni zuio au la. Lakini jambo ambalo tunaweza tukawahakikishia Watanzania ni kwamba kwanza tunaenda kuleta hili shauri ndani ya siku 14 na probably wiki hii tunaweza tukaleta hili shauri mahakamani hapa kwa sababu tumepewa hicho kibali. Lakini na zuio la msingi tutalileta na tutaleta chini ya hati ya dharura ili mahakama iweze kusikiliza kuona kuna udharura juu ya kusikiliza shauri hili. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi ni kwamba tunaleta hilo shauri kama nilivyosema wiki hii, na tutaleta maombi yao ya zuio na tutaleta chini ya hati ya dharura ili mahakama iweze kusikiliza. Kwa hiyo tunafikiri ni jambo la msingi sana kwa Watanzania kuendelea kutoa sauti, kuendelea kutuunga mkono katika harakati hizi za kuhakikisha kwamba TAMISEMI isisimamie uchaguzi kwa hoja ambazo tutazileta mahakamani.
Mimi naitwa Deodatus Nyoni, wakili wa serikali mkuu. Ukiliangalia au ukiangalia maombi ya kibali leo yalikuwa na sehemu tatu. Yalikuwa na sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa na hayo mapingamizi ya awali, alafu ilikuwa na sehemu ya pili kibali chenyewe, na kulikuwa kuna sehemu ya tatu ya maombi ya wenzetu ambayo waliyaongeza wakati wa usikilizaji wa kesi.
Ya kuomba mchakato mzima huu wa uchaguzi usimame, yani kama injunction, ili tusiendelee na huo uchaguzi. Kwa hivi ukiangalia mizizi jinsi ilivyokuwa imewekwa ilikuwa katika hiyo sehemu tatu. Sasa tukianza na ile sehemu ya kwanza ya mapingamizi ya awali, sisi tunaamini kabisa mapingamizi ya kwetu ya awali yalikuwa ya msingi, kwa sababu pingamizi la kwanza tulikuwa tunaona kabisa wana njia mbadala, lakini mahakama tunaheshimu maamuzi ya mahakama, kwa sababu mahakama imesema kilicholetwa katika maana kwa first stage ilikwenda kwenye second stage ya leave, afu na baadaye stage ya judicial review kiko sawa sawa. Hayo ndio maamuzi ya mahakama. Na kulikuwa kuna pingamizi la pili ambalo lilionekana wazi. Kulikuwa kuna paragraphs au aya kama 10 hivi ambazo sisi kama serikali tuziona zina shida kutokana na kiapo chao, kwa sababu kiapo chao kilikuwa hakiendi sambamba na amri ya 19 ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai. Lakini mmeona mahakama imeona paragraphs kama 4, imeona paragraphs ya 10, ya 15, ya 17 na 19 kama zilikuwa na shida katika maana zimekuwa expunged, tumeona wote. Na kuhusiana na pingamizi la tatu na la nne, mahakama imeona kama pingamizi la tatu halieleweki kwa jinsi ambavyo imeeleza mahakama, imesema halieleweki, na pingamizi la nne imesema halina mashiko. Lakini sisi kwa upande wetu tunaona kabisa yale mapingamizi, ukiangalia jinsi yalivyo katika maana ya pingamizi la tatu na la nne, unakuta moja kwa moja jinsi yalivyo. Unavyokuwa unatengeneza kiapo chako, lazima kile kiapo chako kiende kikathibitishe maelezo uliyoweka kwenye statement yako. Kwa hivyo mahakamani haya ni mambo ya kawaida, unaweza ukaomba hivi na kinapatikana hiki. Kwa hivi na sisi kwa sababu ni watu tunaokwenda mahakamani katika maana ya mawakili, tuna uzoefu na maamuzi ya namna hii. Na tukiangalia sasa kwenye maombi ya leave ambayo ndo yaliokuwepo yanatakiwa kufuatwa baada ya yale mapingamizi ya awali kuondoka, kuna vitu vitatu ambavyo mahakama imeangalia. Kitu cha kwanza kilikuwa ni promptness, yani ile ku abide with time. Walionekana wenzetu wamekuja mapema mahakamani na kulikuwa hakuna mabishani kuhusiana na ile, hata na sisi tuliona wamekuja mapema. Kulikuwa kuna kitu cha pili, okay, tunasema lazima wa establish prima facie case, yani kuwe kuna arguable case. Kunapotokea ubishani katika mazingira ya kawaida mahakama inaweza kaona kwa sababu kuna ubishani, ngoja ni ruhusu stage hii ili tuende kwenye stage ya pili ambako huko kimsingi tutaenda kuongea zaidi na kujua nini tunaweza tukakifanya. Na kulikuwa kuna point ya tatu ilikuwa ya sufficient interest, na mmeona pale Mheshimiwa Jaji jinsi alivyoeleza, amesema yeye anaona kwamba hii ikazungumzwe zaidi kwenye second stage, yani kwenye stage ya pili. Na huko ndiko tutakakozungumza, na sisi tuna imani kwa sababu tunakuja mahakamani na tunajua hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya mahakamani. Tunaona kabisa kwenye sufficient interest kuna matatizo, na hata hapo kwenye arguable case kuna matatizo, lakini kwa sababu tukifika kwenye hiyo stage ndiko ambako tutajadiliana, basi tutajadiliana itakapofika kwenye hiyo stage. Lakini sehemu ya mwisho ambayo sasa hiyo lazima isisitizwe, mchakato mzima wa huu uchaguzi haujasimamishwa. Hii lazima isisitizwe kwamba mchakato mzima wa uchaguzi haujasimamishwa, na wenzetu waliona hicho ndo sehemu ya msingi ambako wangeweza kusimamisha huu mchakato wa uchaguzi. Lakini ukiangalia katika mazingira ya kawaida, maombi haya ya kusimamisha huu mchakato wa uchaguzi, jinsi walivyokuwa wanayaomba maombi haya ya kusimamisha mchakato wa uchaguzi yalikuwa hayako kwenye maombi yao ya msingi. Yaani ni maombi ambayo waliyaleta katika usikilizwaji wa haya maombi ambayo yalikuwepo katika hii stage. Kwa hivyo sasa tukiangalia hiyo sehemu, kwa sababu mchakato haujasimamishwa, serikali kwa kitu ambacho inafanya iendelee kufanya, wananchi waendelee kuhamasishwa kwenye hizo hatua ambazo zimefikia huko, ili ikifika hiyo tarehe 27 kuhusiana na hayo masuala ya uchaguzi, kama mambo yataenda kama yalivyopangwa, watu wafanye uchaguzi, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani ni mwaka wa uchaguzi wa serikali kuu. Kwa hivyo sisi tunaona kila kitu kiko sawa, na kwa kuwa wenzetu wameelekezwa walete maombi yao mapema, na kwa sababu wanafahamu sheria wataleta hayo maombi yao haya ya second stage, na sisi tutayafanyia kazi kwa vile atakavyokuwa yamekuja. Lakini kitu cha kusisitiza, vile vitu ambavyo vimetolewa katika stage hii kama zile aya 10, 15, 17 na 19 hazitakuwepo, manake zina weaken maombi yao. Kwa hivyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifahamike hapa, na hakutakuwa na kitu kipya. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukifahamu kwenye haya masuala ya judicial review. Unapokuja kwenye maombi ya mapitio sasa, huji na kitu kipya, yani unakuja na kitu kile kile ambacho ulikileta katika sehemu yako ya kwanza Hiyo sehemu ya kuomba kibali. Kwa hivi mlichokiona, zile sehemu ambazo zilikuwa labda hazizungumzwi vizuri au wenzetu wanatupinga kwa namna moja au nyingine, hivyo ndo mvitegemee sana katika hiyo stage ya pili ambayo kama wao watakuja wataifanya, kwa sababu nao hawalazimishwi hivyo, na wasipofika mahakama masuala mazima ya uchaguzi yataendelea, lakini wakiona kuna haja ya kuja tena mahakamani basi watafika mahakamani na sisi tutapata huo wasaa wa kuwajibu katika maana ya huo muda ambao wao watakuwa wamekuja mahakamani.
Kwa sasa unawaeleza nini Watanzania wakati huu ambao kiuhalisia wengi wao walikuwa na tension kubwa na hasa walikuwa wanasubiri maamuzi haya?
Kama nilivyosema awali, mchakato unaendelea. Waziri kama alivyotoa matangazo, maana yale matangazo bado yapo. Alafu na kwa sababu matangazo yalitolewa ya kuonyesha kwamba mchakato wa uchaguzi uendelee, ile sheria ambayo waziri ameifuata manake ipo kisheria na haijaondoka mpaka pale bunge litakapo tengeneza sheria nyingine, kama litatengeneza sheria kwa mujibu wa ile sheria ambayo wenzetu walikuwa wanaona kabisa imeanzisha INEC, imeanzisha tume huru ya uchaguzi, na ikawa inafikiri kwamba kwa sababu hiyo sheria imeanzishwa, basi kwa kuanzishwa kwa ile sheria vitu vingine vyote vinasimama. Utaratibu wetu sisi wa Tanzania huko hivyo, vitu vilivyo kwa mujibu wa sheria vitaendelea kwenda kwa mujibu wa sheria mpaka pale bunge litakaposema vinginevyo.